Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika siku hii ya leo. Ni ada ya kipindi hiki kuanza moja kwa moja kwenda darasani ili tuweze kupata kujifundisha Qur'ani. Na leo Imam Harub ana mazuri ambayo ameweza kukutayarishia katika siku hii ya leo. Sina shaka na wewe una hamu ya kujua darasani leo kuna nini. Twende darasani leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tumerejea tena katika kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani, na kuomba hapo mtazamaji ulipo kuwa makini, kwa sababu hizi hukumu sasa tumeamua kuandika kwa kila kitu, kwa sababu watu wengi au mawazo yenu watazamaji, baadhi yenu mmesema tuwaandikie baada ya kuwaeleza tu peke yake, na sasa tumeamua kufanya hivyo. Kwa hiyo hapo ulipo nyumbani hivi sasa kuwa makini, ikiwezekana unaweza kuwa na daftari lako na juzuu yako au msahafu wako, ili kufuatilia kwa umakini unajifundisha nini katika Qur'ani. Kipindi kilichopita tulijifundisha idhhar ni kitu gani, tukaambiwa kwamba idhhar ni kubainisha au kudhihirisha, lakini tukaambiwa kuna hurufu za idhhar ambazo ni sita. Kwa kukutajia tu haraka haraka, kuna alhamza walhau walainu walhau walghainu walkha. Hizi harfu sita ndiyo harfu tuliyosoma katika darasa iliyopita ambazo tulisema za idhhar, lakini pia tulijifundisha na mifano yake. Katika mifano ya idhhar, ningependa sasa, kwa kuwa umeshasoma, rudi wewe mwenyewe kwenye Qur'ani, chukua kanuni ile ile ambayo tumejifunzia ili wewe uweze sasa kujiendeleza wewe mwenyewe. Narudia tu kwamba pale panapo swali unaweza ukatupigia kwenye namba yetu inayopita hapo kwenye TV yako ili tuweze kusaidiana zaidi. Leo tunakwenda katika hukumu ya pili. Tulisoma hukumu inayoitwa idhhar, leo tunasoma hukumu ya pili inaitwa idgham. Idgham katika lugha ya Kiswahili maana yake ni mchanganyo, yani kuchanganya kitu na kitu. Sasa tutaona katika mifano ilivyo katika Qur'ani, huu mchanganyo unakujaje? Hili ndio swala la kuwa sasa nakutaka hapo ulipo au nakuomba hapo ulipo, fuatana nami sasa na kwenda kwenye blackboard ili tuweze kujifundisha. Ma huwa al-idgham? Idghamu ni nini? Tunaposema kuna hukumu inaitwa idghamu, kwani idghamu ni kitu gani? Anasema al-idghamu lughatan, idgham katika lugha ya Kiswahili al-idghamu lughatan, samahani, kwamba idgham katika lugha ya Kiarabu. Unapoambiwa idghamu katika lugha ya Kiarabu, Mwarabu yoyote ukimuuliza ma maana al-idgham, nini maana ya idgham, atakwambia idkhalu shay'in fi shay'in, maana yake ni kuingiza kitu ndani ya kitu. Ndio maana nilikwambia mwanzo wa maneno idgham maana yake mchanganyo, yani kuchukua kitu hiki kuingiza ndani ya kitu kingine. Hiyo inaitwa idgham kwa maana ya mchanganyo. Umechukua hiki na hiki ukachanganya. Hiyo ndiyo maana halisi katika lugha ya Kiarabu, kilugha idkhalu shay'in fi shay'in. Lakini anasema wastilahan, na kisheria. Kisheria ni nini idgham? Anasema iltiqa'u harfun sakinun, ni kukutana harfu yenye sakin biharfin mutaharrikin, kwa harfu ambayo ina haraka. Hapa kidogo nataka twende pamoja. Ni kukutana harfu ya sakin pamoja na harfu yenye haraka.
Ni ipi? Harfu ya sakin. Tutaelezana hapo. Anasema bihaithu yasirani harfan wahidan mushaddada, kwa hali ambayo zinakuwa harfu mbili hizi zilizokutana inakuwa harfu moja tu iliyotiwa shadda. Anasema kisheria ni kukutana harfu yenye sakin kwa harfu yenye haraka. Katika tajwidi tunasoma, tujalie kwa mfano hii ni harfu, kwa hiyo haraka ni hizi, au fathatain au kasratain au dhammatain. Hizi zinaitwa haraka. Fatha inaitwa haraka, kasra inaitwa haraka, dhamma inaitwa haraka, fathatain yani fatha mbili hivyo hivyo, kasratain kwa maana ya kasra mbili hivyo hivyo, dhammatain kwa maana ya dhamma mbili, zote zinaitwa haraka. Sasa hizi haraka hizi inapokutana na harfu yenye sakin, kwa mfano nitakupa mfano mdogo. Kwa mfano ukisoma man ya'mal, man ya'mal, hii nunu sakin imekutana na harfu yenye haraka, kwa maana yeye hapa ina fatha. Sasa kabla hatujafika huko, huu ni mfano mdogo tu nimekupa, lakini anachotaka kukueleza iltiqa'u harfun sakin ni kukutana harfu ya sakin biharfin mutaharrikin, kwa harfu yenye haraka. Kwa maana kuna harfu ya sakin alafu kuna harfu yenye haraka, kwa maana itakuwa ina fatha, ina kasra au ina dhamma harfu hiyo. Akasema bihaithu, kwa hali ambayo yasirani, zinakuwa harfu mbili hizo, yani hii yenye sakin na hii yenye haraka zinakuwaje? Harfan wahidan, inakuwa harfu moja mushaddada, iliyotiwa shadda. Sasa hapa inakuwaje harfu moja? Hii inakuwa kwamba katika usomaji unaosoma hii harfu ya kwanza huwa inahama inaingia kwenye harfu ya pili, ndio maana tukaita idgham, kwa Kiswahili ni mchanganyo. Lakini hayo yatakuja tutayaona katika mifano, lakini kwanza tujifundishe harfu zake. Idgham, hurufu al-idghamu sittatun, harfu za idgham ni sita. Wahia nazo kama tulivyojifundisha kule za idhahari zilikuwa sita, na hizi za idgham nazo ni sita, lakini tofauti. Kuna alyau ambayo ni ye ya kwanza, lakini ya pili kuna arrau ambayo ni re, ya tatu kuna almimu ambayo ni mimu hii hapa, alafu ya nne kuna allamu ambayo ni lamu hii hapa, alafu kuna ya tano alwau ambayo ni wau ni hii hapa, sita annun ambayo ni nuni ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hizi ndiyo harfu sita za idgham. Sasa cha kuzingatia kanuni tulizojifundisha katika hukumu iliyopita. Kwa mfano idhhar, tulisema hukumu ya idhhar ni nunu sakin inapokutana na moja katika harfu zile za idhhar. Na leo nakurudisha tena, tunapoona nunu sakin ikakutana na moja katika harfu hizi za idgham, ima nunu sakin itakutana na ye au itakutana na re au itakutana na mim au itakutana na lam au itakutana na wau au itakutana na nun. Basi ukiona hivyo ujue hiyo hukumu inaitwa idgham. Kwa hiyo usije ukasikia mtazamaji kuna harfu za idhhar sita na za idgham sita ukadhani zile zile. La, harfu za idgham mbali japokuwa ni sita, na harfu za idhhar ni mbali japokuwa ni sita. Katika somo lijalo ningependa kwamba leo nikomee hapa. Nataka somo lijalo tuone sasa mifano yake inakuwaje ya nunu sakin pamoja na tanwini, kama tulivyosoma mifano ya idhhar Kwamba kuna nunu sakin na tanwini inakutana na harfu zile sita, lakini leo pia tunasoma kwamba iko nunu sakin na tanwini, tutaona katika mifano inakuwaje inapokutana na harfu sita za idgham. Ma huwa al-idgham? Ipi hiyo idgham? Anasema al-idghamu lughatan, idgham katika lugha ya Kiarabu maana yake idkhalu shay'in fi shay'in, ni kuingiza kitu ndani ya kitu. Ndo nikasema ule mchanganyo. Nadhani tuko pamoja hapo mtazamaji wangu. Lakini wastilaha na idghamu kisheria tutasema iltiqa'u harfun sakin, ni kukutana harfu ya sakin biharfin mutaharrikin, wa harfu yenye haraka, bihaithu, kwa hali ambayo yasirani, zinakuwa harfu mbili hizi zenye kukutana zinakuwaje? Harfan wahida, harfu moja tu, mushaddada, iliyotiwa shada au yenye shada, kama tutakavyoona katika mifano. Akasema hurufu lidghamu sita, harfu za idghamu ni sita, wa hiya nazo ni hizi hapa hizi: alyau ye, arrau re, almimu mim, allamu lamu, alwau wau, annun nuni. Hizi ndio harfu sita za idghamu. Naomba tuende sambamba katika darasa ijalo ili tuweze kufafanua zaidi, ili uweze kuwa na matumizi sahihi ndani ya Qur'ani katika hukumu hizi ambazo leo tumejifunza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa mtazamaji, tumejifunza ahkami za kusoma Qur'ani. Sasa tusome na Qur'ani yenyewe na naomba tufuatane ili tuende sambamba katika kujifunza. Ukiwa makini katika kunifuatilia, hata ukipata swali waweza ukajua jinsi gani ya kuniuliza. Tulisoma katika darasa lililopita au kipindi kilichopita, tulisoma inna a'tainaka al-kauthar. Naomba leo niirudie mara mbili tatu, alafu tuingie sura nyingine. Na wewe nakutaka sasa, hebu chukua msahafu wako au juzu amma, fungua inna a'tainaka, alafu vile vile ufungue na araaita alladhi yukadhibu biddin, ili tuweze kwenda sambamba mimi na wewe. Nadhani uko tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Nasoma kwa harfu moja moja ili nipate kwenda sambamba na wewe ambaye sasa uko nyumbani unafuatilia kipindi hiki. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Narudia mara ya mwisho, kuwa makini mtazamaji. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sasa tunahama hapo, tunaingia araaita alladhi yukadhibu biddin. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Hapa nitasimama kidogo Kuna wanaosoma yaduul yatim. La, itazame hiyo aini iliyokuwepo hapo, utaiona ina shadda alafu kuna dhamma. Kwa hiyo ukisoma yaduul aini hujaitia shadda, na hapo ipo, itazame vizuri katika msahafu wako au juzu yako unayoitumia. Kwa hiyo utasoma hivi yaduul yatim. Narudi tena, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Hapa unaweza kuniuliza, mbona tena mwalimu hapo umeunganisha? Mbona hapo imamu tena umeunganisha? Fawailul lilmusallin, si aya kamili hii? Mbona tena umeiunganisha na aya nyingine? Hii mtazamaji, ifuate hivi ninavyosoma mimi. Ukisoma kwa kuishia tu fawailul lilmusallin, ukisimama hapo, ulama wa fani ya tajwidi, wanawazuoni wa mambo ya Qur'ani wamekataza kusimama kisimamo hicho kwa sababu kinaleta tafsiri mbaya. Ukisema fawailul lilmusallin, adhabu kali itawapata wenye kuswali. Sasa ukisimama hapo umeleta tafsiri mbaya. Ndio maana unatakiwa uunganishe na aya inayofuata, utaleta maana kamili. Aya inayofuata inasemaje? Alladhina hum, wale ambao wenye kuswali wao, an salatihim sahun, kutokana na swala zao wanapuuza, wanazipuuza zile swala. Kwa hiyo mara ameswali asubuhi, lakini adhuhuri akapuuza, hakwenda kuswali. Au ameswali adhuhuri, alasri akapuuza, hakwenda bila udhuru wote, bila tatizo lolote, kaamua kuacha. Mungu anazungumzia hao kwamba adhabu kali itawapata wenye kuswali ambao swala zao wanazipuuza. Kwa hiyo ndio maana wanawazuoni wakakubaliana kwamba wewe unganisha, utapata maana halisi ya maneno anayokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Narudia katika aya mbili hizo, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wayamnauna almaun. Hiyo sura hapo imefika mwisho, lakini narudia tena kwa faida yetu sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wayamnauna almaun. Sadaqallahu alazim. Nadhani mpaka hapo, penzi mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, kwa pale au kwa namna ile aliyotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa umenielewa. Kazi yako inayotakiwa kufanya ni wewe kufuatilia kipindi cha darasa hizi hapo hapo nyumbani ulipo, lakini uwe unafuatilia na huku unafuatisha kile ambacho tunachokufundisha. Ukiona jambo limekupa uzito au hukulielewa, tupigie Kwenye namba za simu zinazokupitia hapo, insha Allah tutakusaidia kwa tatizo ulionalo. Mpaka hapo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe wenye kuifahamu Qur'ani na tuweze kuifanyia kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Kwa mara nyingine tena na kualika na kukaribisha katika sehemu nzuri sana, kwa maana ya kwamba kipengele kizuri hiki cha kuwaangalia wale mabingwa wa usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi na tartili. Lakini leo tunaye bingwa tena kwa mara nyingine, huyu si mwingine ni Al-Ustadh Muhammad Ndete. Tutapata kujua historia yake, amezaliwa wapi, nani amemsomesha katika mambo haya. Lakini yote hayo yanakutaka wewe na mimi tuungane mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu katika siku hii ya leo. Karibu. Na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, kama nilivyokujuza awali ya kwamba leo hii tumebahatika kuwa naye Ustadh Muhammad Ndete, ni bingwa miongoni mwa mabingwa nchini Tanzania kwa nyakati tofauti, na hapa tutaenda kuona na kupata historia yake kwa ukamilifu, wapi amezaliwa, lakini nani amemsomesha mpaka kufikia hapa na hivi sasa anajishughulisha na nini. Sheikh Muhammad Ndete, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji anapenda kupata historia yako kwa ufupi, ili mwingine asije akakuwekea wekea historia kinyume na vile ambavyo baadhi ya watu historia zao hazijulikani. Naam.
Historia yangu kwa ufupi, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, lakini elimu yangu ya dini nimeipata kijijini kwetu Rufiji. Nimesomeshwa na baba yangu Sheikh Omar Yusuf Ndete na mpaka nikapata mashafu moja. Hatimaye nikaja Dar es Salaam nikakutana na Ustadh Muhammad Nasr Amrani, akaninyosha na kuanza kunisomesha tajwidi mpaka nilifika hatua nzuri, akanichukua akanipeleka kwa Ustadh Adam, nikasoma, akanichukua akanipeleka kwa Ustadh Alhadi, na alhamdulillah hapa nilipofika ni michango yao yote mpaka nilipofika, alhamdulillah.
Yani unapomzungumzia Ustadh Adam, kwa maana naye ulikaa naye akakunyosha.
Kanilakinia kabisa Qur'an
Ndio.
na makamati.
Ndio. Na ulipokwenda pia kwa Ustadh Alhadi,
Ustadh Alhadi kanilakinia na pia kaniongezea viwango vingine zaidi ya pale ambapo nilikuwa mwanzo.
labda unaposema kunilakinia mwingine ndio tunamfunza hapa, unaposema kulakinia ni vipi?
Ni kusomeshwa Qur'ani na kutoka kwenye kinywa cha yule mwalimu, na wewe ukasoma kama vile anavyosoma yeye, na akakuhakiki kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa usome.
Hebu mpe mfano mtazamaji, kulakinia ni vipi?
Mathalan, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Huyu ni mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo na mwanafunzi na yeye anatamka hivyo hivyo kwa tamshi na lahja ambayo mwalimu kaitoa, na mwalimu akaridhika, na mnaendelea mbele.
Umesema umezaliwa Dar es Salaam, na Dar es Salaam ni kubwa, Ilala, Kigamboni, labda Temeke. Ni wilaya gani katika Dar es Salaam hii?
Nimezaliwa wilaya Ilala, hospitali ya Ocean Road,
Ndio. Mwaka gani ilikuwa hiyo?
1976 tarehe 21 mwezi wa kwanza.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ndio limekuja duniani hapa.
Naam.
Wallahi alazim. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, labda ni mwaka gani ulifika kwa Sheikh Muhammad Nasor?
Mwaka 1993 ndio nimeanza kusoma kwake
Ndio. Na uliishi naye pale kwa maana ya kwamba alikufundisha kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 6 mpaka 1998 ndio akanichukua akanipeleka kwa Ustadh Adam.
Ndio, ndio.
Na tuje kwenye au nafikiri ndio baadhi tu ya walimu zako.
Ndio.
Tuje kwenye upande wa ushiriki wako wa mashindano mpaka ukaja kufikia ule ubingwa. Hebu tupe historia yako hapa, ni mwaka gani ulianza mashindano, ulishiriki kwa maana, lakini yawezekana kuna mashindano ambayo wewe yalikuibua kuwa mshindi na watu wakakujua, ala, kumbe huyu hivi sasa ameiva. Ni mashindano gani hayo ambayo uliweza kushiriki?
Mwaka 2004 mwishoni nilishiriki mashindano yaliyokuwa chini ya usimamizi wa Sheikh Yahya bin Hussein rahmatullahi alayh katika msikiti wa Mtoro, na nilikamata nafasi ya kwanza.
Ndio.
Ndio mwaka ambao niliibuliwa kuonekana nami nipo katika sehemu ya vipaji vya fani hii.
Ulibahatika kupata nini katika kipindi hicho? Zawadi ilikuwa nini?
Zawadi ilikuwa pesa
Taslim.
taslim.
Na kipindi hicho itakuwa ni nyingi hizo, kama utakuwa radhi kuzitaja ama siri yako.
Kwa kipindi hicho nyingi, ibaki siri yangu.
Haya, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, huyu ni Al-Ustadh Muhammad Ndete. Historia yake ndio hiyo ambayo mimi naamini yawezekana haukuwa ukijua, na kwa kuwa mengi mlikuwa mkiyasema, jamani, tunahitaji sana kusikia historia za wale wasomaji wetu wa ndani wa Tanzania wenzetu, historia zao zipoje? Basi leo tunaye Al-Ustadh Muhammad Ndete anajaribu kutupa historia yake. Ni mashindano gani ambayo ukiacha hayo ulishiriki? Kwa maana ni mashindano mangapi ulishiriki na ukatokea kuwa bingwa? Yawezekana pia nyingine watu wakakuangusha.
Kuangushwa, sisemi niliwahi kuangushwa, isipokuwa mnaposhindana zaidi ya mtu mmoja, kuna mmoja atakuwa namba moja, wa pili, ya pili na zinazoendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa ule ni mpango wa Mungu.
Ndio.
Unatakiwa mtu uridhike tu kwamba nafasi iliyopata, basi kama sikufika namba moja nifanye jitihada nifike namba moja.
Ndio.
Lakini mwaka 2007 nilishiriki mashindano Masjidi Dirisa,
Ndio.
nilikuwa mtu wa sita.
Ndio.
2008 nikawa mtu wa nne.
Ndio.
Lakini niliendelea kupewa moyo na ustadhi wangu Mohamed Nasr, anasema usife nguvu, kila unaposhindwa ndio hatua ya kutafuta namba ile ambayo unaoitaka.
Sawa.
Kwa hiyo kweli nilikuwa nafanya jitihada. 2011 nikashiriki, nikawa mtu wa kwanza, na 2011 hiyo hiyo kesho yake nilishiriki pia mashindano ya Sheikh Isa maarufu Mufti London. Kwa hivyo nilishika pia nafasi ya kwanza na mwaka huo huo na sehemu mbili.
Mwaka huo huo ulishika nafasi ya kwanza sehemu mbili. Aha.
Kwa hiyo baada ya hapo tena ndio ikawa ukomo wa kuendelea na mashindano haya ya ndani.
Haukushiriki tena mashindano.
Sijashiriki tena mashindano 2011.
Mwaka gani ilikuwa mwisho hiyo unasema? 2011. Na mpaka sasa kuna mashindano yote ya nje ulipata kushiriki?
Hapana, sijawahi.
Labda baada, kwa sababu unapozungumzia 2011 ni miaka mingi mpaka kufikia leo hii. Unadhani ni kwa nini hukutaka kushiriki wakati mashindano yanatoka yapo kila mwaka?
Pengine labda taarifa na michakato yake labda inanipita itakuwa.
Aha. Lakini ungependa kushiriki tena.
Ningependa sababu sijaona kwamba nimefika sehemu, sababu naamini bado naendelea kujifunza.
Na unasemaje, kwa sababu muda mwingi kwa nyinyi wa mabingwa wa sasa hamjapata kushiriki. Mimi kwa tathmini yangu ndogo naona kwamba mabingwa nyinyi kwa muda mrefu hamjawahi kushiriki mashindano haya yanayoandaliwa. Yawezekana pia mnaogopa hawa vijana wanaochipukia hivi sasa.
Kiukweli kwamba dunia inabadilika,
Ndio.
na inapobadilika dunia maana yake mambo ya uendeshwaji wa kidunia pia yanabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yale ya kisasa yapo, lakini sisi tuna zile akida tulizopewa na walimu zetu kwamba usitoke kwenye eneo hili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunabaki kwenye eneo lile ambalo nasi tumepokea kutoka kwa walimu zetu. Kwa hiyo kuna mambo pia ya kisasa kila tukijaribu, na sauti siku zote ni maumbile.
Ndio.
Mimi sauti yangu pengine haikubali kumwiga fulani, basi nikilazimisha nitapata shida. Kwa Kwa hivyo inawezekana kwa upande wangu mimi itakuwa ni sababu ya kubaki kuwa niko hapa, na nafikiria kwamba nitaendelea kujifunza kwa kizazi ambacho kimefuata hivi sasa, kwa sababu elimu haina mwisho wala haina mwenyewe.
Pumzi zipo mzee?
Kidogo kidogo
Eh? Maana mimi ninavyojua kuna vijana huko wanapambana hatari.
kweli.
Eh? Na mimi na wewe ni shahidi wa hilo. Labda nije kwenye upande wa hivi sasa, nawe kwa kuwa umerithishwa hivi vitu na wazee wakongwe, wewe hivi sasa unaendelea na hili jambo ama unashughulika na nini hivi sasa?
Mimi binafsi yangu kwa sasa
Mm.
kazi yangu ni kufundisha vijana wa madrasa, na hasa wale wadogo wadogo wa elimu ya awali ile ambao na mimi kidogo naamini nimeambiwa ikifanya ndio nashughulika nacho.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba siwezi kuacha hili jambo la kusoma Qur'ani kwa sababu ndio limenifanya niwe mimi kuitwa leo katika eneo hili.
Mm. Katika kupita kwako kwenye ushiriki wako mashindano mbalimbali, kuna jambo ambalo liliwahi kukusikitisha sana na ukilikumbuka lile unaumia na roho?
Hapana, ila kuna mambo nimefurahi kujifunza mengi
Mm? Aha.
ambayo pia yalinipa ujasiri
Mm.
wa kujikuta kwamba pale nilikuwa ninakosea, natakiwa nirekebishe kitu gani.
Mm.
Lakini pia kule kushiriki tu nako ni hatua fulani ambayo mimi sikuiweza kabla ya hapo.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa asilimia kubwa au sehemu kubwa ya mashindano yangu ni kujifunza katika kile ambacho mimi nilikuwa sina na pale nimekikuta kigeni kwangu.
Kuna mafanikio yote ambayo umeyapata kupitia kudumu kwako kwenye kufundisha, yawezekana vile vile kwenye kushiriki mashindano haya?
Nasema mafanikio makubwa alhamdulillah, kwa sababu wakati huo nashiriki mashindano yote haya nilikuwa naishi kwa wazazi, lakini leo na mimi nina kwangu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Nilikuwa naishi Kijitonyama na sasa naishi Kigamboni kwangu.
Ndio.
Yote ni mafanikio yanayotokana na Qur'ani na sehemu kubwa ni mashindano.
Mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, huyu ni Ustadh Muhammad Ndete anakuambia kwenye kujiweka sawa ama kwenye kuyasimamia haya, kwa maana ya kwamba ukisomesha Qur'ani, ukishiriki Qur'ani vyema kabisa, basi kumbe hata nyumba unapata. Mtazamaji wa Jifunze Qur'ani, ukweli ni kwamba kumbe ukiisimamia Qur'ani na ukaifundisha, basi mafanikio yapo. Hapa ile dhana ya kwamba anayedumu na Qur'ani kwamba hana mafanikio, naamini haina nafasi Sheikh.
Haina.
Eh? Kwa sababu mtu upenda kula, upenda kulala mahala pazuri, na mashallah Mwenyezi Mungu amekujalia una mji wako tena Kigamboni. So unajua hali ya hewa ya Kigamboni namna ilivyokuwa nzuri. Naamini na wewe mtazamaji utakuwa unalijua hilo. Labda kwa kumalizia kipindi chetu katika siku hii ya leo, unamwambia nini mpenzi wa Qur'ani, mpenzi wa kipindi hiki pia cha Jifunze Qur'ani?
Kwa upande wangu hilo niseme tu kwamba tunachokikosea hatuamini kwamba kweli Qur'ani ni maisha,
Ndio.
na yawezekana pengine kutokana na mtu namna alivyopokea pokea huko mpaka kafikia hatua fulani anajikuta maisha kumbe haendi bila hii.
Mm.
Lakini Qur'ani ni maisha, na tukiangalia wenzetu waliopita nyuma waliishi kupitia Qur'ani. Mtu anasoma na ilhali maisha yanakwenda.
Mm.
Kwa hiyo usia wangu na angalizo langu kwa kila mtu ambaye kajikita na Qur'ani, abaki na ikhlasi yake na atumikie katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaridhia. Kubwa ni kusomesha.
Na Na mtazamaji wa Jifunze Qur'ani katika siku hii ya leo, sina shaka umemfahamu kwa uchache Al-Ustadh Muhammad Ndete akitupa historia yake hiyo, lakini mwisho anasema ni vema tukakaa na kuifundisha Qur'ani, mafanikio yapo. Nami nitajitahidi nidumu kwenye haya mambo, nipate elimu kama hizi ambazo wenzangu wamepata ili tuweze kudumu. Sina shaka na wewe tamanio lako ni hilo. Basi kwa kuwa huyu ni bingwa, naomba nisikuache bila ya yeye kukutupatia hata dakika 5 tuweze kumsikiliza ma tayassar min al-Qur'ani al-Karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع سبيل غير المؤمنين ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. صدق الله العظيم.
Mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, kama ulivyokuwa umetoa maombi yako kuhusiana na wasomaji wa Kitanzania, wasomaji wale mabingwa, kiu yako tunaamini tunaelekea kuitatua, lakini sio kiu tu, isipokuwa ni mafunzo mazuri na historia fupi tu ambayo na hakika kabisa nawe itakufanya uende kwa mwalimu wako akuweze kuweka sawa. Tumetoka kumsikia hapa ndugu yetu Ustadh Muhammad Ndete. Naamini maneno mazuri pia aliyomaliza nayo katika kuelezea historia yake, umeisikia historia ya ndugu yetu huyu.
Kwa hakika nimesikia historia yake. Kwanza niseme tu kwamba msomaji huyu ambaye ametujia leo, Sheikh Ustadh Muhammad Ndete, ni mtu wa kupongezwa, japokuwa tunawapongeza wasomaji wote, lakini na yeye ni mtu wa kupongezwa sana, kwa sababu sio siri katika nchi yetu ukitazama watu ambao wanaofanya kazi sehemu kubwa, insha Allah Mungu atamlipa, ni hawa maustadhi wanaoshughulika na Qur'ani. Hilo ndio, na ikitokea tu akisema kwamba jamani, mimi sina hela, huyu naye anataka kuuza Qur'ani yenyewe, huyu anataka kuuza dini, ndio maneno yameenea mitaani. Lakini amesema Ustadhi Ndete kwamba mtu abaki na ikhlasi yake, abaki na Qur'ani yake, basi Mungu atatengeneza dunia na akhira yake. Kwa hiyo haya ni maneno nawaambia watazamaji na wengine wote wanaojifunza Qur'ani au wanaotaka kujifunza Qur'ani, tuyashike maneno haya aliyoyasema qari huyu msomaji mkubwa kabisa wa siku nyingi, kwamba kamata Qur'ani alafu usione kwamba Qur'ani sio kitu bora, kuna kingine. Baki na ikhlasi yako, Baki na Qur'ani yako, basi wewe utafanikiwa katika maisha yako haya na maisha ya hayo ambayo tunayokwenda huko mbele ya safari.
Na kuna kitu kimoja pia hajakata tamaa nacho cha kuto kushiriki mashindano kwa muda mrefu.
Naam.
Anasema yupo vizuri katika hata vijana wa sasa hawa wakiamua labda kama yatatayarishwa mashindano, yupo tayari kujitokeza.
Ndio. Mimi nakubaliana naye kwa sababu hata mimi binafsi nimeshakutana naye kwenye hafalati mbalimbali za kusoma Qur'ani.
Mm. Mm. Mm.
Bado ana uwezo mzuri wa kusoma Qur'ani.
Mm.
Kwa hiyo kinachotuathiri hapa nchini kwetu nacho nikiseme ili mtazamaji nawe ukielewe.
Mm. Mm.
Hawa wanaoandaa mashindano inafika mahala wanakuambia wewe si ulishinda wewe mwaka jana, basi tena. Sasa hii inaangusha hii.
Sio kwamba wanataka kuibua vipaji vingine.
Viibuke hivi navyo vishindane na watu wenye kujua.
Mm.
Haiwezekani kwamba watu wameferi hawa ukiwafanyisha mtihani atatokea bingwa, lakini kwa kiwango gani?
Mm. Ndio.
Watu tunasema kwa mfano tunataka bingwa apate maksi 100.
Mm.
Washiriki wote wameishia maksi 40.
Mm.
Mmoja kapata 45. Tutasema huyu bingwa.
Mm.
Lakini je, kuna maeneo mangapi yamevunjika hapo? Kwa hiyo ni wasihi wanaoandaa mambo haya walete hizi tashwishi kwamba bwana, huko mnakokwenda kushindana yuko bingwa fulani naye yumo, ili hawa wajipange kwa kila namna wakashindane. Hivyo tutanyanyua vipaji vizuri kuliko kuacha tu kwamba huyu na huyu hawajui basi tuwashindanishe wao, wale wanaojua ndo tunawaacha. Hatuwezi kutengeneza.
Haya, naamini mtazamaji umeyasikia hayo ya kutoka kwa maneno mazuri kabisa kutoka kwa Imamu Harub ambaye kihakika anajaribu kutupa kile ambacho anachokiona kwenye mazungumzo ya mabingwa wetu hawa, lakini ushauri unaotolewa na mabingwa wetu hawa. Kiukweli mtazamaji, nami naamini kabisa nawe unao ushauri. Basi tushauri kupitia namba zetu ambazo zinaonekana katika runinga yako. Mpaka kufikia hapa hatuna la zaidi ya kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.